Mchezo wa kwanza wa Simba wa ligi kuu ya NBC umetamatika dhidi ya Mtibwa Sukari. Mtibwa alikuwa mwenyeji, Simba akiwa mgeni. Mchezo umetamatika kwa Simba kuondoka na alama tatu muhimu, huku Mtibwa Sukari wakisubiri. Hapa ni Manungu Turiani. Nazungumza na mashabiki wa Simba ambao wameshuhudia mbungi hili kwa dakika 90.
Naam, naam.
Bana, kwanza kwema kwa wote sasa.
Kwema, kwema kabisa.
Uko sawa?
Safi kabisa.
Sawa.
Sawa. Sogea hapa tuanze mjomba, sogea.
Naam. Okay.
Hali yako?
Hali yangu salama kabisa.
Umeshuhudia mchezo dakika zote 90. Nataka uniambie kwako binafsi, nani amekuwa mchezaji bora wa mchezo?
Mchezaji bora Che Malone.
Ameukosha Che Malone.
Ndio.
Tutazungumza mengi kuhusu Che Malone, mtaniambia hapa.
Naam, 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 naam.
Nje ya Che Malone, umeiona timu yako ikiwa na picha gani kuelekea msimu mzima wa NBC?
Iko vizuri kabisa. Ndio.
Na ubingwa upo kwenu.
Upo tu vizuri
Naam. Ubingwa
Ubingwa upo,
kabisa.
upo.
na hilo nikwambie tu wazi kwamba tayari Simba anaonyesha ishara ya kwamba taa nyekundu ishawaka. Temu hii vikombe vyote tutaviweka mfukoni. Na hilo naweza nikakwambia kwamba mchezo mpira uliopigwa hapa ni mpira mzuri. Wengi wanaisemea timu yetu kwamba ni timu ambayo haina muunganiko, lakini hairidhishi.
Wanasema hairidhishi.
Lakini mimi naweza nikakwambia kwamba Simba inaridhisha, inacheza vizuri kwa namna sisi tunavyoiona. Kuna timu zinacheza vibaya zinapata matokeo, lakini Simba kama unavyoona amecheza vizuri, tumeweza kuscore goli 4-2. Na magoli ambayo wamepata Mtibwa ni magoli ambayo ni ya kubahatisha. Lakini unaweza kuona ni namna gani Simba amejitengenezea mfumo na mwisho wa siku tumeenda kuscore goli 4 ndani ya kiwanja hiki. Je, kama ingekuwa Taifa ingekuwaje?
Sawa, kwako nani mchezaji bora wa
Kwangu mimi mchezaji bora naweza nikampa Chama kwa namna alivyocheza, namna ya kutengeneza, kurudi chini, kuchukua mipira, kupandisha juu, kutengeneza combination na kuweza kuscore goli. Kwa hiyo leo Chama ameweza kufanya kitu kizuri na ishara, mimi niseme tu timu hii inaenda kuchukua vikombe na watu wabishie wataona mwisho wa msimu.
Sawa, tuzungumze kuhusu Che Malone, mmemuona akicheza.
Kimsingi nimemuona Che Malone.
Umeridhika?
Mimi kiukweli nimeshiba. Hakuna beki mzuri kwa ligi hii ya Tanzania na East Africa na Central kama Che Malone. Ni beki ambaye ana utulivu. Kama ulivyokuwa unaona Kennedy Juma akikosea basi yeye ana clear. Alikuwa anacheza namba zote zile za nyuma. Kwa hiyo katika uhalisia wa kawaida mimi niseme tu Che Malone ndo the best defender kwa sasa East Africa and Central ndani ya ligi yetu ya Tanzania.
Sawa, hayo ni maoni ya mdau. Sisi nani tupinge? Bana, sogea hapa tupulize vuvuzela letu hilo. Tupulize kwanza vuvuzela letu hilo.
Kula nne baba. Hiyo ndio mnyama Simba Sports Club.
Kabla mechi haijaanza, lazima ulikuwa na matarajio yako kwenye mchezo wa leo. Matarajio yako yote yametimia kwa 100%.
Matarajio yangu yamekwenda kutimia kwa asilimia 95, nikwambie 95, kwa sababu tano tu yani zifike 100.
95. Umebakisha 5 zifike 100.
Kwa sababu kwanza timu yetu ilikuwa nasemaje, kwa sema haina muunganiko. Na leo mpaka tuenda kumlilia kocha kwamba tunataka leo matokeo zaidi ya goli 3 kwenda mbele. Hatimaye tumeipata. Na ukiangalia muunganiko wa timu yetu kwa leo kutokea hapo nyuma, leo kwa kweli timu imecheza vizuri. Ukiangalia kabisa ina mipango ya kwenda kupata ushindi timu zote zinazokuja kule mbele.
Sawa. Huu ni mchezo wa kwanza, mmefungua pazia la ligi kuu ya NBC. Binafsi unaona picha gani kuelekea msimu mzima?
Picha ambayo naiona sasa hivi ni kwenda kuchukua kikombe cha NBC, kwa sababu ile ngao lazima itupe ujasiri kwa kiki kitendo kilichokifanya, na ile ngao chukua cheza kwa malengo.
Ile ngao inawapa ujasiri ile.
Watu walikuwa wanasema kwamba timu eti timu bana haina muunganiko, timu sio nzuri. Chukua tunacheza kwa malengo. Ujue timu unapocheza finali au nusu finali lazima ucheze kwa kufikiria kwamba hata nifanyeje hapo niweze qualify. Sasa tumefanya hivyo, tukapata nusu finali, tukakwenda hadi finali, twenda kuwatoa wajinga wale.
Sawa sawa. Nataka nipate maoni kiujumla wenu wote. Anayesema Simba yaridhisha nyoshe kidole juu. Mnyoshe wote wana Simba. Simba inaridhisha.
Naridhisha kwani hata
Vidole sijaona, mimi nimeona kimoja.
huyo ukimwona utopolo.
Inaridhisha, nimeona kidole kimoja.
Inaridhisha, haijaridhisha umetuambia.
Haya, anayesema Simba inaridhisha anavyocheza nyoshe kidole juu. Wote.
Wote tunaikubali Simba. Tunakwenda kuchukua kikombe NBC sisi. Na kwa mchezo tulionyesha leo, wewe mwenyewe umeona. Umeonya kabisa. Na kwamba wale jamaa tulisha wakamata, tumechukua chuma mbili ndani ya dakika 10. Lakini baada ya kule hawa watoto tayari washaloa dakika. Tukajipoteza kidogo. Ile ndio kwamba wachezaji wakawa nini shida hapa? Basi watu wapige. Sasa tayari wakatumia za account wakatufunga. Lakini ilikuwa kwamba kama tungekaza kwa mchezo ule ule, Mtibwa leo wangekuja goli 6 hapa.
Goli 6.
Wangepigwa goli 6 hapa na tungeshatoa salamu kwa wote wanaefuata.
Sawa.
Umeona hiyo?
Nimekuelewa vizuri bana, njoo mjomba, njoo hapa. Sema huyu hana jezi tatizo.
Jezi tati
Mvisha hata bendera.
Salumu wewe.
Hata jezi.
Huyu afu dogo niambia
Ulimwambia avae jezi?
Nishampa na hela nunue jezi hapo.
Sasa kazingua nini?
Kaniuzi ule huyu. Hapo mwanangu.
Sio akampiga tu haya mwache. Hapo sawa sasa.
Ngoja niweke vizuri hapo.
Weka vizuri ili uonekane.
Hii kilemba vipi? Hapo sawa, tuanze hapo sawa.
Hapo sawa. Sawa. Baada ya Mtibwa kurudi kwa goli mbili, wewe binafsi ulijisikiaje?
Kiukweli niliona ni hali ya mchezo tu, lakini nilikuwa na 100% kwamba tunashinda kwa sababu aina ya wachezaji tuliokuwa nao, wachezaji wenye quality. Sasa Mtibwa amevizia tu kidogo akapata goli mbili, nikajua tu hawa hata half time hata katiza, na kweli half time kamba ikakubali. Lakini sasa nakwambia, yani wana Simba mwaka huu tuna upwiru na kombe. Unajua tuna upwiru na kombe, ngao tumebeba. Bado ligi kuu, twende kimataifa mwaka huu lazima finali tufike.